Nilisikia kama niko kazini, nikaona huyo msichana amelete anaanza vituko za kuiba wazee wenyewe. Hapo ndio nilistuka. Sasa huyo mama amekuja akamuuliza, wewe umetahiri? Nikiona kwa YouTube. Akamwambia yeye ni mjinga juu ya alitahiri.
Kuna kitu ambayo inahuzunisha sana kusikia kwamba Wambui alikuwa anafanya kazi, 4,000 zinaenda kwa Mwaura, zinaenda kwa Wambui, 3,000 zinaenda kwa nani?
Kwa Mwaura.
Kwa Mwaura. Mimi hiyo kitu imenihuzunisha sana, sababu nilikuwa nauliza kwa nini Wambui analipwa pesa kidogo hivi, unaona? Na wewe mam, ushaiambia Wambui kuhusu hii mambo yote ambayo inafanyika, kuna pesa ambayo inaenda kwa Mwaura? Yo, what's up, what's up, everybody? This is Director Samaritan 254. Na kama kawa, this is Eastern TV. And before we start, make sure that you subscribe, comment and share. Guys, tulitoka Nakuru, kila kitu ilikuwa awesome, tukarudi, tukapigwa vita. But hey, guys, we thank God that we've overcome the big fight yenye ilikuwa inafanyika. Big ups to Ken Kimani and Ivy. Hey, tumepeana nguvu until Mungu akatupigania na tukaweza kuovercome. Now guys, niliwaambia bado naendeleza history ya Catherine, the lady by the name Damaris Wambui. So guys, we are lucky enough to have the boss of Wambui. That is ule ambaye anakuanga ameajiri Wambui, and we will be interacting with her aweze kutuambia what is happening, because kuna kitu ambayo ina happen na yeye ndio atakuwa akituambia chenye kime happen. Juu wakati nimekuja huku kunok kwa mlango, yeye ndio amenifungulia na nimemuuliza maswali akanijibu kitu fulani. So mam, habari yako?
Mzuri sana.
Okay. Ningeweza kupenda uweze kujitambulisha, utuambie unaitwa nani na at least ndio watu wakujue.
Mi naitwa Susan Karigo.
Okay. Na umetoka wapi?
Mi nimetoka Murang'a.
Okay. Murang'a ni pande gani? Na Murang'a tafadhali, ndio mtu mwenye anakuona aweze kujua.
Mi nimetoka pande ya Kabirwa.
Kabiro. Na mama, unaonekana wewe ni mpole, ni mama ambaye ametulia sana. Na mam, kwa nini ulikuwa umekataa kuongea na sisi?
Sasa ni ile sasa sikuwa nawajua mzuri, mmekuja namna gani?
Okay. Okay. Before hata tuendelee mama, ningependa uweze kuambia watu subscribe to Eastern TV. Waambie tu hivyo wale watu ambao wanakuona. Nataka tuchangamke. Mama, najua wewe si mtu mbaya, wewe ni mtu mzuri na nimefurahi venye umetu welcome. Ambia watu subscribe to Eastern TV. Subscribe.
Angalieni hii TV.
Ndio hiyo sasa. Subscribe ndio muhimu. Okay, sasa mam, tumekuja tukagonga gonga kwako na lucky enough ukatuambia kwamba leo hauko kazi. Okay, siku zako za off zinakuangaje na kwani kazi yako inakuangaje?
Yangu ni ya kujiandika.
Okay.
Lakini leo nilisema sitaenda.
Okay. Na unajua tumebahatisha.
Kabisa.
Tumebahatisha tukagonga mlango na ni wewe umetoka.
Kabisa.
So, venye hii mambo yote ya kina Wambui umeiona kwa mtandao?
Niliona mtandao kwa YouTube. Sasa kutoka nione kwa YouTube nilistuka sana.
Okay.
Lakini huwezi stuka vile unaweza anguka. Juu niliona huyo msichana vituko zake nikashindwa kwani kunaendaje. Lakini ni poa hivyo mmekuja mnieleze vile kulienda.
Mam, nikuulize, ni nini hiyo ilikushtua? Kwani ni wapi alikosea?
Aliiba bwana ya wenyewe na hapo ndio nataka kujua aliiba aje na bwana ya wenyewe.
Okay.
Wakakuja mpaka kwangu.
Madam kwa jina Damaris aliiba bwana wenyewe. Mam, uko na evidence ya gani kuonyeshana kwamba aliiba bwana wenyewe?
Ile kesi ilikuja kwangu ndio niione kwa YouTube, niliona ukweli ameiba bwana ya wenyewe. Na sasa huyo mama nilimuona mzuri sana.
Okay. Unajua mama ambaye alikuwa anasema bwana yake ameibiwa?
Huyo mama namjua.
Okay. Uhusiano wako na yeye ni upi?
Ni rafiki.
Rafiki yako. Na mam, uko na evidence gani kuonyeshana ya kwamba Wambui ama Damaris Wambui ameiba bwana ya Catherine?
Ni ukweli alikuwa amemuiba juu alisema huyo mama nikiangalia yu mzuri kwa YouTube, alisema yeye huyo mama ametahiri na yeye hajatahiri. Akasemea huyo mama ni mjinga juu yeye alitahiri.
Okay.
Sasa nikashindwa hapo kunaendaje.
Okay.
Juu hata saa ile niingia kwa nyumba niuliza kwani kunaendaje huku.
Na yeye Wambui alikuambia ni nini inaendelea?
Aliniambia ni Mwaura.
Na mam, nataka tuongelee historia ya Mwaura tukiendeleanga, sababu tunaendelea vizuri, na asante sana kuweza kutupa muda wako tuweze kuongea na wewe. Hebu tuambie mam, mliweza kujuanaje na Mwaura?
Mwaura tulijuania huku tu, huku nje tu, vile mnajuliananga na watu tu hivyo. Sasa mtu anakueleza vile anafanyanga, anauza masaba, mtu wa saba hawezi kosa kukuambia anauza saba.
Ni kweli.
Juu ukitaka unaweza mwambia hivyo.
Okay. So ukamwambia kwamba unataka shamba.
Nikamwambia nataka saba.
Na akakuzia shamba.
Na akaniuzia saba. Hata najenga saa hii.
So after kununua shamba kutoka kwa Mwaura, kumeendeleaje?
Hapo ndio tulijuana sana, nikamwambia nataka msichana.
Ukisema ya kwamba Mwaura ni rafiki yako, unataka kusema ya kwamba Mwaura ni your boyfriend?
Ni rafiki yangu.
Rafiki ya mahusiano ya boyfriend na girlfriend ama bwana na bibi ama gani?
Hapana, mi huyo ni mdogo kwangu sana. Mi ni mama mzee.
Okay. Okay, naheshimu hilo mam. Na so ukamwambia kwamba unataka msichana wa kazi.
Msichana wa kazi.
Okay.
Sasa akaniletea msichana wa kwanza.
Okay.
Wa kwanza akafanya kazi mzuri sana na watoto, hata alikuwa mzuri sana na watoto.
Okay, hebu tulia kwanza. Akakuletea msichana wa kwanza. Hiyo ni miezi ngapi ama miaka ngapi imepita?
Ilikuwa miezi 6 tukikaa na huyo msichana.
Miezi 6 ambayo imepita. 6 months. So mlipatana na yeye kama last year tuseme. Okay.
Na sasa kukaa na msichana miezi 6, kaona ako na mimba. Ukikuwa kwa nyumba, mimi nikikuwa mama, nitaona vile msichana vile ana behave kwa nyumba. Anatabika, unakuta hajaosha vyombo.
Alikuwa ametoka wapi yule msichana?
Alikuwa anatoka Makueni,
Makueni, huko side za Ukambani.
Mkabani.
Okay. Akakuja, aha.
Saa ile sasa niliona hivyo nikaona aende tu.
Ulimfukuza juu ako na mimba ama ulimfukuza kwa nini exactly?
Mi nilimfukuza tu. Saa ile niliona ako na mimba. Juu namuuliza ni ya nani? Aniambii ni ya nani.
Na kazi alikuwa anaifanya aje?
Kazi mbeleni alikuwa poa sana sana, mpaka kwa nyumba watoto walikuwa poa. Hata nyumba ukiingia ilikuwa poa.
So akaenda hivyo akaacha kufanya kazi venye ilikuwa inafaa, ndio ukamfukuza. After umefukuza huyo msichana, huyo Mkamba, maybe tunaweza, siwezi taka uanze kumtaja jina juu ya maybe kumuexpose. Siwezi taka tumuexpose. So ule msichana akaenda, alafu kukaendaje?
Akaenda.
Ulikaa bila msichana ama kumeendaje?
Niletee mwingine.
Okay. Na uliletewa sasa this time round uliletewa na nani? Wa kwanza ulikuwa umeletewa na Mwaura.
Niletee tu na Mwaura.
Na Mwaura anakuletea wasichana wa kazi kama nani?
Sasa aliniambia kuko na mwingine mzuri sana ako na yeye. Sasa nikaona nitachukua tu juu niko na masida. Sasa unajua sikuwa najua mimba ni ya nani. Sasa kaniletea kakasichana tena. Kakasichana tukakaa tukakaa tukakaa.
Mam, ningependa kuuliza swali. Huyu msichana ambaye aliletwa wa pili ndio mgani sasa?
Huyu aliletwa wa pili ni Wambo.
Wambo. Huyu Damaris Wambui.
Huyu Damaris Wambo.
Okay, akakuja alafu?
Huyo Damaris ndio nisikia sasa kesi yake kama niko job.
Okay. Na first of all, before tuende kwa Damaris. Mwaura anakuletea wasichana kama nani? Kwani ni nini inafanya unamwamini anakuletea msichana? Sababu amekuletea huyu ni msichana wa pili, si ndio? Anakuletea kama nani?
Sasa naniletea kama tunajuana na yeye rafiki.
Rafiki.
Sasa akisikia kama niko na shida naniletea msichana na ninaona wasichana wake wanafanya kazi mzuri na wana problem.
Okay. Okay, akakuletea msichana wa pili ambaye ni Damaris. Kumeendaje sasa?
Sasa saa ile nilisikia kama niko kazini nikaona huyo msichana amelete anaanza vituko za kuiba wazee wenyewe. Hapo ndio nilistuka. Sasa huyo mama amekuja akamuuliza, wewe umetahiri nikiona kwa YouTube. Akamwambia yeye ni mjinga juu ya alitahiri. Sasa hapo nikashindwa kunaendaje na ni nyumba yangu. Hapo ndio sasa nilikuwa nataka kujua kunaendaje.
Okay. Ni sisi tulifanya ile follow up mam, na mi chenye kitu naweza taka kuambia ni ya kwamba usikuwe mtu wa kukimbilia mambo bila kujua mambo vile inaendelea. Agreement yako na Mwaura ilikuwa gani?
Ilikuwa Saidi aliniletea msichana nampatia ngiri 3.
Okay.
Huyu ine.
Ngoja, ngoja, ngoja mama. Unapatia Mwaura ngiri 3. Hiyo story ulikuwa umeniambia, ni venye nataka viewers wa get. Unaona? Unampatia 4,000, si ndio? Unapatia that is Wambo. Wambo huyu unampatia 4,000 Na Damaris na nani na Mwaura unampatia 3,000. Kwa nini unampatia pesa na ni Wambui anafanyia kazi?
Sasa yeye alisema nikuwe nampatia huyo mzee. Nampatia 3,000 huyu 4 juu ameleta msichana hapo.
Okay. Kwa nini brokership imeingia katikati?
Sasa iliingia hapo kusema yeye ndiye ameleta msichana.
Okay.
Na msichana akaitikia yeye atakuwa akichukua ngiri 4.
Hizi commission, ma'am, zinafanyikanga na watu wako na kitu ambayo inajulikana kama bureau. Bureau. Mwaura ako na bureau yoyote?
Sijaienda biro yake.
Lakini anakuambia, ashakwambia ako na bureau ama kitu yoyote kama bureau ama?
Yeye anasemanga kuna biro lakini sijaienda.
Okay.
Ni vile unaitisa msichana anakuletea.
Kuna watu wengine ambao unajua wameletewa wasichana na Mwaura?
Hapo sijui, ni vile tu mimi najua kwangu hapo sijui.
Haujui. Haujui. Ma'am, kuna kitu ambayo inahuzunisha sana kusikia kwamba Wambui alikuwa anafanya kazi, 4,000 zinaenda kwa Mwaura, zinaenda kwa Wambui, 3,000 zinaenda kwa nani?
Kwa Mwaura.
Kwa Mwaura. Mimi hiyo kitu imenihuzunisha sana, sababu nilikuwa nauliza kwa nini Wambui analipwa pesa kidogo hivi? Unaona? Na wewe mam, ushaiambia Wambui kuhusu hii mambo yote ambayo inafanyika, kuna pesa ambayo inaenda kwa Mwaura?
Nisamwambia saa ile tu aliingia.
Ushamwambia? Aliingia.
Nikamwambia utakubali, akasema atakubali yako sawa.
Ako sawa. Okay. Na Wambui anafanya kazi aje?
Kazi yake iko poa sana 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 sana.
Iko poa. Anafanya kazi vizuri. Wow. Mama, ulisema ya kwamba umetoka side za Murang'a. Murang'a ushaisikia wasichana wakifanyiwa wakitairiwa?
Kitabu alikuwa anatahiriwa kabisa.
Kwanza umetoka Murang'a side gani?
Mimi nimetoka Kabirwa.
Kabiro. Okay.
Wametairi sana sana sana.
Okay.
Lakini kutoka hiyo serikali katae, hakuna mtu anaenda.
Okay.
Sasa maneno ya kutahiriwa watu walikataa.
Okay. Wa. Kwa hivyo wewe mwenyewe hiyo mambo hujui.
Hiyo maneno sijui.
Imepitwa na wakati.
Ilipitwa na wakati.
Na unaweza
Kitabu ya mama yetu walikuwa naenda sana.
Okay. Na unaweza ambia aje mtu mwenye anakuwatch na maybe anataka msichana wake atairiwe?
Afai kutaka msichana wake atairiwe, bora msichana akuje afanye kazi na sitake maneno ya kutairiwa.
Okay.
Hapana, hata msichana wako kizaa, wewe si ni kijana, usitake msichana wako atairiwe.
Eh.
Juu sasa tumemharibu. Hapana, sio mzuri.
Mam, tukiendelea tunaendelea tukimalizia, ningependa nikuulize swali. Sasa Wambui umemwambia aende. Umemwambia aende wapi?
Sasa nimemwambia aende juu aliniharibia nyumba.
Na sasa unataka aende wapi?
Watu wote wananiharibia.
Ataenda wapi hivi sasa?
Juu huyo mama atakuja tena wafurugane huko.
Na venye ameenda mam. Sorry, excuse me kidogo, venye umeenda. Kuna vumbi sana hapa na ndio nataka tumalizie. Venye ameenda mam, hauoni kwamba maisha yake iko hatarini kwamba anaweza enda pale nyumbani na atairishwe ama ameenda wapi?
Sasa hapo kutoka saa ile nisikia hiyo kesi, nimwambia aende tu, kichwa yangu ipo apoe. Sasa sijui vile yako, labda nipigie simu niulize pahali yako.
Okay. Na mam, aungempea nafasi ingine Wambui aweze kufanya kazi?
Sasa tunaweza ongea tu. Akiitikia tuongee na hiyo maneno ya kutaini na kuiba bwana za wenyewe akatae, tunaweza ongea.
Okay. So guys, we are almost coming to an end of today's interview na tumeweza kuinteract na ule ambaye alikuwa ameajiri Wambui. Na all I can tell you is that things are not well in this place. Wambui already ashapoteza kazi yake simply because of this saga ambayo tumeianza. So guys, all we are going to do, nataka tuendelee kufuatilia tuweze kujua ambavyo tutaweza kusaidia this lady by the name Wambui. So guys, watch out for the next episode, and until next time, we are out. Peace.